Sasa bwana Baba Juma, mimi sipendi lawama na watu, isipokuwa kila nikitulia watu wananichokonoa. Yaani nasema nitulie nifanye mambo yangu, watu wananifuata nilipo, mtu anachukua kijiti ananichokoa mpaka mtu aione nyongo yangu ilipo. Hivi anachokifanya bwana Sabufa, nikisema ni mdhuru au nikisema nidai haki yangu, ubaya ni nini?
Fumbo, fumbo, nani atalifumbua ili langu fumbo?
Unapenda katuni wewe na kusoma upende hivyo hivyo.
Atalifumbua ili
Fuata akili za babako. Babako nilikuwa nina akili nyingi sana.
Nashindwa kuelewa akili kufumbua,
Sijawahi kuwa mtu wa tatu mimi darasani, yani ni wa kwanza, nimefeli wa pili, na nikifeli lazima nilie.
nasikia baridi na napigwa na
Kuwa kama baba. Hey, hautaki.
fumbo fumbo, nani atalitegua hili langu fumbo?
Hey, mchumu. Mchumu. Mchumu basi. Ah, hutaki. Basi kula tano. Kula tano. Yes. Ah, mke wangu, kuna kitu nilikuwa natamani kuzungumza na wewe kidogo tu.
Hela yangu kunilipa hataki.
Bwana Mkojani, mimi nafikiri kwanza weka ubinadamu. Mimi nakujua balaa lako ndugu yangu. Lakini ndugu yetu hapa katikati kidogo alipata na matatizo, ile heni ilivyokuwa inamsumbua, ilibidi apelekwe India. Unaona bwana, kwa hiyo kiasi kingi cha pesa kikawa kimetokomea huko.
Sasa jamani, katika hali ya kawaida wakati yeye ana henia, au sio bwana? Na mimi nina shida zangu zingine, vitu vingine vinahitaji utu na ubinadamu, au sio? Tunavyosaidiana tunasaidiana kwenye shida na raha. Mimi sasa hivi sina shida, ila nina raha, nahitaji pesa yangu inisaidie kwenye raha zangu.
Njoo kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa, shika hii simu, cheza game. Kaa chini. Shika hii. Ah. Sawa? Eh. Sawa. Nikiangalia mahitaji yote ya mwanaume ya msingi anayotakiwa kuyafanya katika nyumba anayafanya. Pesa ya chakula, pesa ya kodi, maradhi na kila kitu. Sidhani kama mke wangu wewe kuna siku umehitaji kitu chochote kutoka kwangu, hata kama nikikosa kwa wakati huo, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka nikipate nikutimizie. Kwa hiyo nakuwa kichwa changu kina mawazo na najikuta nawaza vitu vingi kila mara, nashindwa kufanya chochote pale ninaposikia habari zinazokuhusu wewe, na hususan habari za kwamba wewe una mwanaume mwingine. Hivi madoa ya kweli tunafika mke wangu kistaili hiyo?
Sawa sawa, raha ni zako, shida ni za kwake. Lakini bwana, mambo ya operation haya yanakuwaga mazito ndugu yangu.
Mimi nina shughuli nyumbani kwangu, sina mambo operation. Nina birthday pale, sungura wangu anatimiza miaka 4. Kwa hiyo nahitajika nipate pesa kwa ajili ya keki. Sungura wangu anataka kula keki.
Sasa bwana Mkojani, sungura ni mnyama, yule ni binadamu. Weka utu, weka kautu kidogo tu. Lakini mimi nafikiri ripoti mimi nitafikisha. Mimi ni mjumbe, mjumbe si uwawi bwana. Ripoti mimi nitafikisha.
Fikisha, sitaki maneno. Sitaki maneno kwa sababu najua baadaye lolote baya lolote zuri nyie ndo mtakuja nyumbani kwangu. Mie nguru. Yaani mie sifa yangu nguru. Nikinuka nanuka kweli, mtaa mzima watajua pika pilau, lakini nguru atasumbua.
Kuna rafiki yangu mmoja anakujua usaha sasa hivi. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo inapaswa tubadilike mke wangu, tuishi vizuri, huyu mtoto apate malezi mazuri, baadaye aseme nililelewa vizuri na baba, nililelewa vizuri na mama. Kama kuna kosa ambalo nimekufanyia mke wangu, ni heri uniambie mume wangu nakosea hapa, mimi ni mwanadamu, nitabadilika tu mke wangu. Una mwanaume mwingine zaidi yangu?
Sijui umeelewa bwana?
Bwana, mimi nimekuelewa na balaa lako mimi nalifahamu, lakini fanya ubinadamu shehe wangu.
Mwambie tena ana birthday ya sungura. Sungura wangu anataka kunywa juice siku ya birthday yao, na pesa yangu anayo yeye. Ng'ombe hanijui.
Yaani huyu baba yeye kakalia uchawi uchawi kwa sababu yeye ni mchawi mtaani mzima hapa, basi yeye kakalia mambo hayo tu. Wewe mwenzako binadamu, ana operation. Unashindwa kuthamini mwenzako alichoenda kukifanya India kwenda kufanyia operation, wewe unaleta tu mambo ya nani jamani ese. Tutaishi vipi binadamu namna hii nyinyi? Yaani kwa sababu wewe mchawi basi tukuogope kwa mtaa mzima. Kama vitu kama hivyo bwana. Ila Sabufa naye hii michezo kazoea. Kwa nini utafute watu kuwakopa, unaenda kuwakopa watu kama hao wakati unajua kabisa hii ni shida kitu gani?
Nakuuliza, asante kwa majibu yako.
Sasa mama, karibu. Yaani ninafurahi mama yangu, yaani nimekuona ninajisikia amani kabisa mama.
Mwanangu, hata mimi nimefurahi kweli kukuona mwanangu. Afu isitoshe kilichonifurahisha zaidi kukukuta bado una mapenzi na mme wako. Yaani Mungu awajalie mwanangu, mzidi kupendana, kuvumiliana ndo kawaida mwanangu.
Sasa nifanyaje mama? Mimi lazima nivumilie ndoa yangu. Alafu namshukuru Mungu, mume wangu sio mkorofi, ananipenda, yani hicho tu namshukuru Mungu.
Na mimi nimefurahi sana kama nakupenda mwanangu.
Jaja, nimekuita hapa kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali sana na tumefanya vitu vingi sana vizuri, tumeshirikiana kwenye shida na kwenye raha, na sijawahi kufikiria na sijawahi kukutendea jambo baya katika maisha yangu, na sifikiri kama itafika siku nitakufanyia wewe kitu kibaya katika maisha yetu tunayoyaishi.
Mungu awazidishie, mzidi kuishi kwa amani na upendo. Mimi nimefurahi mwanangu. Unajua mtu ukimkuta mtu na mme wake wamekaa wametulia, nayo kuna raha eti.
Amina mama.
Nimefurahi sana mwanangu. Mungu akujalie ndani ya miaka 5 ndoa, miaka hii. Wanawake wa siku hizi na hizi simu zetu hizi, watu wakina nini? Unajua mwanangu, simu ndo kila kitu.
Mama, kweli unatumia simu kubwa.
Nawaona wenzangu, mimi situmii, sina.
Sasa mama wewe unaona unajuaje?
Nasikiliza ugomvi kila siku mwanangu.
Haya ndo kama hii. Umeitumia lini?
Nasikia watu mwanangu. Mimi siwezi hata kuitumia. Ila nawasikia wenzangu wanavyogombana, watoto zao wanaachana kisa simu. Nakwambia mwanangu, sijui kakutwa na simu, maneno kibao. Nasikia, kwani mwanangu masikio sina?
Sema mama, unapenda kukaa zako huko. Ungekuwa labda unataka kukaa huko ungeitumia na wewe.
Haya, huku mimi nikae ningoje nini?
The way nikikumbuka mambo ambayo tumesaidiana yananiumiza sana kichwa na kitu ambacho nimekisikia.
Umesikia kitu gani?
Nimesikia mtaani kwamba una mahusiano na mke wangu.
Mke wako?
Ili jambo lina ukweli ama halina ukweli?
Hivi ndugu yangu, kwa jinsi tunavyoheshimiana, tunavyojuana, hivi unadhani mimi naweza nikatoka na mke wako kweli? Hata wewe inakuingia akilini?
Kiukweli mimi ni binadamu, na baada ya kusikia maneno haya ni maneno ambayo yameniumiza sana nafsi yangu, yakanifanya nikae chini mara mbili mara tatu nikilifikiria hili. Je, rafiki yangu wa karibu kweli anaweza kunifanyia kitu cha kijinga kama hiki? Na sio kwa mwanamke tu kumwokota, kwa mke wangu ambaye ni wa ndoa, Mwenyezi Mungu kahalalisha ndoa yetu na tuna mtoto mdogo na unalijua hilo. Nikasema ndugu yangu hawezi kulifanya hilo, lakini unaposikia kitu ni lazima uulize, ukithibitishe. Kwa mimi niko kwenye uthibitisho tu, ingawa naamini hichi kitu hakitokuwa na ukweli ndani yake.
Maisha yangu kama haya mwanangu. Zamani nilivyokuwa kama wewe hivyo nilivyokuzidi, labda ningekaa. Leo nimekwisha namna hii mwanangu, nikae hapa ninangoja.
Mama. Wewe umenizidia. Basi ndio uje utukae basi huko mjini na kidogo wewe unang'aa.
Mimi nishapitwa na wakati. Nakwambia hapo enzi zangu nilipokuwa naitwa Nyagatwa.
Ai.
Nikisimama kila mtu lazima atainua jicho aniangalie. Sasa hivi nimekwisha mwanangu. Wewe niache mwanangu.
Mama kwa kiboko haya.
Mie mwanangu, au niangalie hivi hivi mwanangu.
Ndio niambie mama. Ndio ushafika mama.
Mimi nashukuru mwanangu kwa kufika hapa.
Alhamdulillah.
Nashukuru mzidi kuishi vizuri na mme wako mwanangu.
Yeah. Mimi nadhani hakuna ukweli wowote ndani ya hilo jambo. Na pia nahisi kama umeletewa taarifa basi huyo mtu hahitaji sisi tuendelee urafiki wetu. Ila hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na mke wako. Hakuna. Na kuheshimu wewe pamoja na mke wako, na iheshimu familia yako yote. Kwa hiyo hakuna chochote ndugu yangu. Niamini katika hili.
Sawa.
Ndio dua njema tu mamangu, maana hamna kitu kingine sasa.
Kabisa nimefurahi sana mme wangu kukaa na mme wako vizuri.
Haya mama. Haya, niambie unakula nini mama? Ndio ushafika.
Mie tena. Mimi ninachagua kula shogangu. Mwanangu mimi sichagui kula.
Nini tena?
Nichague kula kwa nini? Chochote ulichopika, ukipika milenda mama, ukipika bamia, tembele.
Mama mjini.
Kwani bamia huko hamna na tembele?
Hapo lakini sasa ndo mjini sasa watu wamekaa huko kila siku bamia bamia bamia. Huchoki tu mama.
Ndio mboga zangu nitachokaje?
Haya basi mama.
Ndio maana mnapata matatizo ya miguu.
Haya mama,
Haya mwanangu.
Nishakwambia. Ah, wewe unayaweza kuliko yeye. Kwanza nina mpango wa kuachana naye. Nakupenda wewe, nishakwambia. Sasa hivi najirelax muda wote tu tunaongea, tunabonga muda wote. Ah, hajiwezi yule ana nini? We, nakupenda wewe. Kwanza we kazi kazi. Sina habari naye wala nini. Yaani wewe unayaweza, yule hayawezi, anaweza wapi? Hamna anachokiweza hata kidogo. Ndio maana mimi na mpango niachane naye.
Imenishinda siri kifuani kwangu, wamejawa fitina, dhiki na majungu, wangeweza kufunga riziki yangu. Nilioamini hadi ndugu zangu, wanachonifanyia na mwachia Mungu, bila hata kosa nikapotea. Niliyempenda fumbo, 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 nani atalifumbua ili langu fumbo? Fumbo, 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 nani atalifumbua ili langu fumbo?
Nashindwa kuelewa akili kufumbua,